Yetu kama kawaida ya darsa ambayo ni ya Bulughul Marami, ambazo ni ahadithul ahkam, lakini kiti leo kimebadilika sura, na sisi huwa hatuwezi kukaa hapa ila kwa ishara ya wenyewe. Amenijulisha kwamba kidogo amepata dharura, hangeweza kuja. Kwa hiyo mimi nikamwambia afadhali tutangazie watu leo darsa iwe hakuna mpaka mwenyewe ukija. Akanambia hapana, darsa niendelee, kwa sababu chochote kile kichache ambacho uko nacho bila shaka kitaleta faida kwa watu. Na siku zote Waswahili hukwambia kwamba chakula kitamu ni kile ambacho mtu hupata wakati ule akiwa na njaa. Najua tumezoea kula biriani hapa kila siku, lakini leo sima. Lakini sasa sima, kwa sababu sote tuna njaa, bila shaka ndio chakula kitamu tutapata insha Allah taala. Mungu atuwafikie tuweze kutamka yalo ya sawa, ili kwa sababu ya faida ndiyo ambayo tumeifuata hapa. Katika Bulughul Maram tulikuwa tukielezewa mlango wa ahkamul janaiz, bila shaka. Na mimi kitabu changu sio cha Bulughul Marami hiki, lakini nimeangalia mlango ule ule wa ahkamul janaiz ndio tutagusia na sisi, ili tusiharibu tamu ya kule tukazichanganya tukazivuruga. Sisi nasi twende kiupande wetu, lakini mlango ni ule ule. Masala ya jeneza kule yamekuja kihadithi nyingi, lakini kitabu hiki ni cha fiqhi, kitakuwa kinaeleza ziko hadithi na maelezo mengine ya kifiqhi. Bila shaka itakuwa hatukutoka katika mipangilio ya darsa kama ambavyo imepangwa. Fi ahkamil janaiz, mlango tunasoma katika kueleza hukumu za janaiz. Katika kitabu hiki mwenyewe amepanga kwa mpangilio maalumu. Yeye anatuambiwa fi thalathu mawadi, katika mlango wake huu kuna mada tatu. Mlango mmoja lakini kuna mada tatu tofauti. Almaddatul ula, mada ya kwanza anaeleza fima yambaghi min ladunil maradhi ila alwafati. Mara nyingi sana mtu atakufa pengine bila kuugua, lakini aghalabia binadamu kwanza huugua kisha ndo baadaye akafikwa na mauti. Sasa mlango alivyopanga mwenyewe, kutoka pale mtu anapokuwa ni mgonjwa, yale mambo yanapita katikati mpaka kufikiwa na mauti akafa, ndiyo ambayo tutaeleza katika kifungu hiki cha kwanza. Kwanza, ikiwa mtu ni mgonjwa mpaka kufikia kufa, yatakikana ujubu sabri, yatakikana hapa kupatikane subra kwa mgonjwa, na yatakikana vile vile ipatikane subra kwa wale watu ambao wanahusiana na mgonjwa, kwa sababu kuna mengi ambayo humzukia mtu wakati ni mgonjwa. Mengine ni mazuri, mengine hata hayasemeki, kiasi ambacho time nyingine hufikia mtu akamkimbia babake au mamake kwa zile hali ambazo yuko nazo wakati wa ugonjwa. Ndio mara nyingi watu huomba, ya Rabbi, ukinifisha mimi nisisumbue mtu. Ndio utaona sasa mtu mwingine ameumwa tu asubuhi, hakufanya chochote, ikifika dhuhuri anatangaziwa kwamba amekufa, labda ameumwa na kichwa tu. Kwa hiyo ujubu sabri, kitu cha kwanza kinachotakikana ni subra, na subra ni kitu kikubwa ambacho mu'min atakuwa amepewa nacho. Yambaghi limuslimin, yatakikana kwa muislamu yoyote, idha nazala bihi dhurrun, wakati yanapomshukia yeye madhara, an yasbira, asubiri, fala yatasakhata, asichukie, wala yudhhira aljazaa, wala Asidhihirishe babaiko. Kilichokupata wewe bila shaka sio kipya, watu wengine hakijawapata, watu wote yamewapata kama hayo na walisubiri. Wasabru jazaohu aljanna, na kusubiri malipo yake ni pepo, hakuna lingine. Kwa hiyo mtu anapopata na jambo lolote la madhara atakikana asubiri, asilichukie lile jambo wala asibabaike, awe na subra, ndiyo kinga kubwa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile ameamrisha bisabri, kusubiri, fi ghairi ma ayatin wa hadithin, katika isiyokuwa aya moja wala hadithi moja, aya nyingi na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ameamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu kusubiri. Ghaira annahu, lakini isipokuwa kwamba hakika si lingine, la ba'sa, hapana ubaya, an yaqula almaridhu, mgonjwa kusema, idha suila, wakati anapoulizwa, an halihi, na hali yake. Unapofika kwa mgonjwa ukamuuliza unajisikiaje, hakuna ubaya mgonjwa ikiwa atakwambia inni maridhun, mimi naumwa, mimi naumwa. Yani mgonjwa ikifikia hali anakwambia yeye mwenyewe kwamba mimi naumwa, si ubaya mtu kukueleza bwana hiyo. Maanake wewe ukielezwa namna hiyo pia na wewe utajua hapa homa ipo kweli. Si vibaya mgonjwa akikueleza namna hiyo. Au bi alamun, ama mgonjwa akwambia bana, mimi nina maumivu makali sana, si vibaya. Lakini mwisho baada ya kusema hayo akwambie walhamdulillahi ala kulli hal, kila jinsi ya sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote ambayo inanishukia ama itamshukia mtu mwingine. Baada ya hapo, ikiwa mtu ni mgonjwa, kitu cha pili tunaelezwa istihbabu tadawi, ni sunna mtu afanyiwe dawa, sio mgonjwa tu akae, ni sunna mtu afanyiwe dawa. Yustahabu limuslimin, ni sunna kwa Muislamu almaridhi, ambaye ni mgonjwa, atadawi, kufanya dawa, bil adwiyati almutaha, kwa dawa ambazo ni za halali, dawa za halali, hakuna dawa za haramu. Liqaulihi, kwa neno lake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo amepokea Imamu al-Hakim fi al-Mustadrak na kaisahihisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha lam yunazzil da'an, inna Allaha lam yunazzil da'an illa anzala lahu shifaan fatadawaw, Mwenyezi Mungu hakuteremsha ugonjwa wowote isipokuwa ameuteremshia pozo lake. Mwenyezi Mungu hakuteremsha daan, ndwe yoyote ile, illa anzala lahu shifaa, isipokuwa Mwenyezi Mungu ameteremshia nini? Pozo lake. Fatadawa, fanyianeni dawa. Fatadawau, fanyianeni dawa. Lakini ghaira annahu la yajuzu tadawi bil muharram, isipokuwa kwamba katika kufanyiana dawa haifai kufanya dawa ambayo ni ya haramu, kal khamr, kama shizi. Isiwe kwamba mgonjwa ni ameshikwa na ugonjwa ikawa dawa yake ambayo huyu mpaka apewe ulevi ndo dawa yake. Hakuna dawa hiyo. Wal khinzir, na nguruwe, hiyo ndio dawa yake, huyu mpaka apate nyama ya nguruwe ndo atapoa. Hakuna dawa hiyo. Wanahuhima, na mfano wa hizo. Liqauli rasuli, kwa sababu Mtume swalla sallam amesema, inna Allaha lam yaj'al shifaakum fima harrama alaykum, Mwenyezi Mungu hakujalia pozo lenu katika vitu ambavyo ameviharamisha kwenu. Hadithi ambayo imepokea Imamu al-Baihaqi fi Sunani al-Kubra juzu ya 10 hadithi ya 5. Mwenyezi Mungu hakujalia pozo lenu liko katika vile ambavyo amewaharamishia, hakuna hicho. Kisha jambo lingine, jawazu al-istirqa, kujuzu kuzingua. Lugha ya leo imekuwa ni ruqya, lakini ni kuzingua pale pale tu. Ukisema Kiarabu na Kiswahili hakujaharibika lolote. Inafaa mtu kufanyiwa ruqya, kuzinguliwa, kufanyiwa zinguo, inafaa. Yajuzu limuslim, yafaa kwa Muislamu al-istirqa'u bil ayati al-Qur'aniyya, kwa aya za Qur'ani, kwa aya za Qur'ani, wal ad'iyati an-nabawiyya, na kwa dua za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukaona ulama hasa wetu wa kitarika wametunga vitabu vingi na dua nyingi ambazo ni mujarrab, zinatumika na zimepatikana na tija yake kwa kuomba dua kama zile, na Qur'ani bila shaka haina pingamizi yoyote. Kwa hiyo ni Qur'ani na dua ambazo zimepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ulama wamezipanga. Wal kalami tayyib, na maneno mazuri. Maneno mazuri pia ni dawa. Daktari yoyote ambaye amesomea vizuri udaktari wake aweza kumpoza mgonjwa kwa maneno peke yake bila kumpatia dawa. Kinyume na mtu mwingine anaweza kukwambia maradhi haya ulionayo wewe basi kwisha. Ukimwambia hivyo mgonjwa ndio ushammaliza. Hata kama alikuwa pengine mwana kichwa, tukamwambia kichwa chako hichi hakipoi, ushammaliza. Lakini mtu awe na maradhi yoyote makubwa kiasi gani, lakini akipata tabibu mzuri na kumpa liwazo na kumweleza maneno mazuri, yale maneno huwa ni dawa kabla kumpa ile dawa yenyewe, na atapona. Kwa hiyo maneno mazuri pia ni dawa kwa mgonjwa. Liqaulihi, kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun, hapana ubaya wowote kwa mtu kufanyiwa ruqya ikiwa haikuwa ni kiupande wa shirki. Kuna ruqya zingine utaletewa viduru pale, vidundu na nini, mambo mengi, kisha mtu asome aya, lakini lengo lake ni vile vitu vingine. Hiyo sasa ni mambo mengine, amekusudia vile vidundu vyake, hakukusudia kusomea Qur'ani kwamba ni ruqya. Hiyo hakuna. Hadithi katika kitabu cha Imam Muslim, kitabu Salami, utaona maneno hayo yameelezwa. Jambo lingine, baadhi ma kana yastashfi bihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baadhi ya dua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yeye akisomea watu kwa sababu ya shifa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana alayhi salatu wasalam yad'u yadahu sharifa ala almaridhi wa yaqul, Mtume alikuwa akiweka mkono wake mtukufu, akamwekea mgonjwa kwa mkono wake mtukufu, wayaqulu, na huku akisema, Allahumma rabban nasi adhhibil ba's ishfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Ni hadithi mashuhuri na ni dua mashuhuri hii, akiombewa mgonjwa huwa inasomwa. Hadithi ya Imamu Al-Bukhari juzuu ya 7 hadithi ya 171 na 172 utaipata hadithi hiyo. Mtume alikuwa akisema, Allahumma rabban nas, ewe Mola, Mola wa watu, adhhibil bas, ondosha ule ubaya wa huyu mgonjwa, ishfi, poza, anta shafi, wewe ndio mwenye kupoza, la shifa, hakuna pozo, illa shifauka, isipokuwa pozo lako, shifaan, pozo ambalo la yughadiru saqaman, haliwachi ugonjwa wowote. Mtume swalla sallam alisema Kumwambia mtu ambaye shaka ilaihi waja'an, alishtakia kwa Mtume kwamba ya Rasulullah, mimi nina maumivu mengi sana, nasikia maumivu mengi. Mtume akamwambia daa yadaka ala alladhi ya'lam, weka mkono wako katika sehemu ile ambayo unasikia maumivu, min jasadika, kwenye mwili wako, waqul, na useme bismillahi thalathan, yani useme bismillahi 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 mara tatu, wakati umeweka mkono pale ambapo unasikia maumivu. Waqul sab'a marratin, na useme mara saba, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Useme maneno hayo mara saba. Bismillahi bismillahi bismillahi, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Useme maneno hayo mara saba. Basi hiyo ni pozo tayari. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Kama rawa Muslimun, kama alipopokea Imam Muslim aidha vile vile, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam ishtaka, alishtakia maradhi. Faraqahu Jibril alayhi salam, Jibril ndo akamsomea ruqya, akamzingua Jibril. Biqaulihi, kwa neno lake, bismillahi urqika. Jibril anamfanyia ruqya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya, bismillahi urqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfika bismillahi urqika. Maneno haya ni ya Jibril ambayo ni ruqya alimsomea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na si Qur'ani hii, ni dua kama zile dua zingine. Hadithi ambayo iko katika, ameipokea Imamu Tirmidhi na Ibn Majah katika vitabu vyao. Jambo la sita, jawazu istitabati alkafiri wal mar'a, kujuzu kufanyiwa utabibu na mtu ambaye si Muislamu, kafiri, na mwanamke pia, ikiwa ule ujuzi wa udaktari, ujuzi wa tiba yuko nao. Na hapa tuelewe, mara nyingi mtu aweza kukataa kufanyiwa utabibu hasa na madaktari wa kawaida kwa sababu si daktari, lakini akifika hospitali kule yuko tayari kufanya chochote. Tofauti yake ni nini kufanyiwa utabibu na tabibu wa kawaida na daktari? Hakuna tofauti. Almuhimu ni ipatikane ile tiba. Kwa hiyo unapokuwa ni mgonjwa, ni dharura utibiwe kwa kile ambacho kinakusibu. Usichague kwamba huyu anafaa kuniangalia, huyu mwingine hafai. La. Kwa hiyo inafaa mtu kutibiwa na mtu ambaye si Muislamu na mtu ambaye ni mwanamke lakini mwenye ujuzi, pale itakapokuwa inapasa. Kukiwa na ambaye ni Muislamu ni aula, kukiwa na mwanamume kama wewe ni mwanamume kukutibu ni aula, ikiwa kuna mwanamke na wewe ni mwanamke kukutibu ni aula kuliko mwingine. Lakini itapokuwa ni dharura, hakuna mwenye kujua masala haya isipokuwa ni huyu, basi ni wajibu wako kukubali kufanyiwa tiba. Ajmaa almuslimuna, Waislamu wote wamefanya ijma'i ala jawazi mudawati alkafiri, kwamba yafaa kufanyiwa utabibu dawa na mtu kafiri, idha kana amina, lakini mtu wenyewe mpaka awe ni muaminifu, sio jambazi, sio mkora. Wa ala jawazi mudawati rajuli lilmar'ati, na Waislamu wote wamekubaliana kwamba yafaa kufanyiwa dawa mwanamume na mwanamke. Walmar'ati lirrajuli, vile vile mwanamume kumfanyia dawa mwanamke.
Fi hali dharura, katika hali ya dharura. Kwa sababu gani? Idh istakhdama ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume aliwatumia baadhi ya mushrikina fi baadhi shuuni, katika baadhi ya mambo. Ukisoma katika Sahihi Muslim, katika Sahihi Bukhari utapata masala hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza. Wakana nisau sahaba, vile vile wale wanawake wa masahaba wa kisahaba walikuwa yudawina aljarha, wakiwafanyia dawa wale majeruhi fil jihadi, katika jihadi, ala ahadi rasuli, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiwafanyia dawa. Jambo lingine, jawazu ittikhadhi almahajiri as-sahiha as-sihiyya, yafaa kuchukua sehemu ambazo ni special zilizotengwa za kutibia kwa sababu ya wagonjwa fulani. Kuna maradhi fulani huwa hayafai wagonjwa wachanganywe wale na wale wengine, lazima hawa kwa maradhi haya watengewe sehemu yao, kama ilivyokuja corona. Wagonjwa wa corona wana sehemu zao na wagonjwa wa kawaida vile vile wana sehemu zao. Ndio anasema yajuzu, yafaa, bal yustahabu, bali ni sunna, an yuj'ala ashabul amradhi almu'diya, wawekwe wale watu wenye maradhi ya kuambukiza, fi janahin khasin, katika sehemu ringizo, katika mbawa, katika sehemu haswa, minal mustashfiyati, katika zile hospitali watengewe sehemu yao mbali. Wa an yumna al asihau, na wazuiliwe wale ambao ni madaktari wa wagonjwa wale walio wazima, minal ittisali bihim, kuungamana na wao, siwa mumarridihim, isipokuwa wale wale ambao wanawauguza wao. Yani hao wagonjwa wa maradhi ambayo yamezukia ya kuambukiza wasije kutibu wengine ambao wana maradhi ya kawaida. Hawa wawe wao ni wale tu. Liqaulihi, kwa neno la Mtume swalla sallam, li ashabil ibli, kuambia wale watu waliokuwa wakifanyia dawa ngamia, la yuridu mumarridun ala musihin, asiingie asijipeleke yule mwenye kutibu wale wagonjwa ngamia ambao ni wagonjwa kwenye ngamia ambao ni wazima, asiingie huku, huyu awe ni huku na huku kwa kuna wengine. Hadithi ambayo amepokea Imam Muslim katika kitabu Salam. Fa idha kana hadha, sasa mwenye kitabu atueleza, fa idha kana hadha fi alhayawani, ikiwa hili ni kwa wanyama, kwamba yule ambaye mwenye kuuguza wale wenye maradhi asiingie kwenye wale wazima, ikiwa hili ni kwa wanyama, fa fil insani min babi aula, katika binadamu huu ndio mlango ambao ni bora zaidi. Ikiwa mtu anatibu wagonjwa wa hatari asiingie kwenye wagonjwa wengine wa kawaida. Waliqaulihi, na kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi tauni, katika maradhi ya tauni, maradhi ya kuambukiza. Idha waqa'a bi ardhin, Mtume anasema wakati ile tauni inapoingia katika sehemu yoyote, wa antum biha, na nyinyi muko katika ardhi ile, fala takhruju minha, musitoke katika sehemu ile. Wa idha waqa'a bi ardhin, na ikiingia tauni katika ardhi, walastum biha, na nyinyi hamuko katika ardhi ile, fala tahbitu alaiha, musiende kule. Ndio utaona sasa kunawekwa karantini kwamba watu wa hapa ambao wameathirika katika mji wao hakuna ruhusa kutoka kwenda katika sehemu nyingine. Ndivyo ambavyo Mtume swalla sallam alitufundisha hivyo. Katika Imamu Ahmad ameeleza Wa amma qawluhu, ama neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la adwa wala tiyarata, hiyo ni hadithi ambayo ni mashuhuri, ameipokea Imam Muslim katika kitabu Salam. La adwa wala tiyarata, yani hakuna kuambukiza wala hakuna ukorofi. Maanahu, anasema maana yake la adwa muathiratun binafsiha, hakuna ambukizo ambalo linaathiri kwa nafsi yake lenyewe. Ay biduni iradati llahi dhalika, pasi na Mungu kulitaka hilo. Hakuna ambukizo ambalo litakuja tu lenyewe liambukize watu isipokuwa Mungu amelitaka liwe. Idh, kwa sababu la yaqa'u fi mulki llahi ma la yurid, katika milki ya Mungu hakutuki jambo lolote ambalo Mungu halitaki. Na ndiyo hapo utaona kwaja maradhi ya kuambukizwa, wakafa walokufa, lakini wengine mbona hawafi wala hawashikwi na maradhi? Kwa sababu yule ambaye hajashikwa Mungu hajamtakia kushikwa, na yule ambaye ameshikwa ilikuwa hakuna namna ya kwamba lazima atashikwa, kwa sababu mtihani ule ameandikiwa yeye kuupata. Wa hadha ghairu mani', na hili halizuilii min ittikhadhi sababi alwiqaya, kutokamana na kuchukua sababu za kujikinga, ma'a i'tiqadin, pamoja na kuitakidi alla waqiya illa Allah, kwamba hakuna mwenye kukinga isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wa anna alladhi la yaqihi Allah, na kwamba yule ambaye Mwenyezi Mungu hakumkinga, la yumkinu, haiwezekani an yaslama, kusalimika na janga kama lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa anil jamali al-ajrabi, na yule ngamia ambaye alikuwa ameshikwa na upele. Faqala, Mtume akasema, waman a'da al-awwala, yule alomwambukiza yule wa kwanza alioshikwa na upele nani? Maradhi yakija huwa kuna mtu ama mnyama ndo wa mwanzo amepatikana. Sasa alomwambukiza yule ni nani? Bila shaka jawabu itakuwa ni kadari Mungu amempangia iwe, kisha iwe ndiyo sababu ya wengine kuambukizwa pia. Fa akhbara Mtume swalla sallam alipoulizwa suala hilo akasema, anna taathira lillah wahdahu, kwamba taathir, kule kuathirika ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Wa anna ma shaa kana, na kwamba chochote ambacho Mungu amekitaka kimekuwa, wa ma lam yasha lam yakun, na kile ambacho hakukitaka hakikuwa. Jambo lingine, ujubu iyadati almarid, ikiwa mtu amekuwa ni mgonjwa, ni lazima, ni wajibu kwa wale wazima wamtembelee mtu kama yule. Yajibu ala almuslim iyadatu akhihi almuslim idha marida, yapasa kwa muislamu amtembelee ndugu yake muislamu, hata ambaye asiwe ni muislamu pia, wakati anapokuwa ni mgonjwa, pengine ni jirani, pengine ni rafiki yake, kama ambavyo Mtume swalla sallama alikuwa akifanya. Mtume alikwenda kumtembelea Abu Jahali, na hili lajulikana na watu wote, ni adui, ni hatari kwake, ni mwenye vitimbi kwa Mtume, lakini aliposikia kwamba ni mgonjwa alienda kumtembelea. Basi akiwa ni Muislamu ni aula zaidi. Mtume swalla sallam aliposema at'imul jai'a, walisheni chakula wenye njaa, waudu almaridha, na watembeleeni wagonjwa, wafukul aniya, wafungueni wale alasira, mateka. Hadithi ambayo iko katika Sahih Muslim. Wayustahabu lahu, ni sunna kwake yeye sasa yule mwenye kwenda kumtembelea mgonjwa, idha adahu, wakati anapomtembelea, fi maradhi, katika maradhi yake, an yad'u lahu bishifai, Amuombee pozo, amuombee apate shifaa, apoe na yale maradhi. Wa an yusiyahu, amuusie pia bisabri, kusubiri. Wa an yaqula lahu, na amwambie maneno ambayo ma yutayibu bihi nafsahu, maneno ambayo yatafanya nafsi yake iwe nafsi nzuri, haina mushkeli, haina tashwishi, haina kubabaika kwa sababu ya yale maradhi ambayo yuko nayo. Kama yustahabu lahu, kama inavyosuniwa kwake, alla yutila aljulusa indahu, asirefushe kukaa mbele ya mgonjwa. Ni sunna pia mtu anapokwenda kumtembelea mgonjwa asirefushe kukaa, ila kwa ishara ya mgonjwa. Kuna mgonjwa huwa hataki fulani katika watu, hata pengine ni ajnabii wake, ni mtu kando, aondoke pale mbele yake. Kwa hiyo huyo atakuwa amepata ruksa kukaa naye, kwa sababu ule mgonjwa atakuwa anapumbaa na yule mtu ambaye amesema huyu abakie kwangu. Lakini wengine wowote ni suna uingie tu dakika za kumsomea dua na kumpatia mawaidha kama haya ya kumfanya nafsi yake iwe ni mzuri, kisha uondoke, kwa sababu mgonjwa yuko na hali tofauti. Pengine ni mgonjwa ambaye kila baada ya dakika fulani ana aibu ambayo inatokea pale, na wewe utakwenda kufeli aibu za wenyewe. Ni uondoke, uwapishe wenyewe washughulikie yule mgonjwa wao. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa idha daa maridhan, idha aada maridan qala lahu, ilikuwa mtume akimtembelea mgonjwa humwambia la ba'sa tahurun insha Allah. Ilikuwa mtume akimwambia mgonjwa la ba'sa tahur, hapana ubaya wote wewe kupata na maradhi haya na janga hili, hii ni tahur, yani ni tahara ya kutahirisha madhambi yako ulionayo yale madogo madogo, mpaka yakimalizika ya Allah itakuwa masala ya maisha. La ba'sa tahur. Kwa hiyo na wewe unapokwenda kwa mgonjwa uweza kumwambia maneno hayo kwamba la ba'sa tahur, hapana ubaya, ni tahara ya madhambi yako haya. Na ndio utaona wakati mtu anapougua muda mrefu huwa yasemekana kwamba yale maradhi yake yanaondosha zile dhambi mpaka siku ile ya kifa huwa ni msafi, amesafishwa kwa sababu yale maradhi ambayo Mungu amempatia. Sahih al-Bukhari juzu ya 4 hadithi ya 246, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza maneno hayo. Basi anasema falyaqul almuslimu dhalika li akhihi, Muislamu ayaseme maneno hayo kumwambia ndugu yake Muislamu ambaye ni mgonjwa. Jambo lingine, inapokuwa mtu ni mgonjwa na yuko pale, ni ujubu husnu dhanni billahi hala almaradhi, ni wajibu, ni kupasa kuwa na dhana mzuri yule mtu katika hali ile ya ugonjwa kwa Mwenyezi Mungu. Usijifikirie mabaya wewe, hata pengine kama uliwahi kufanya hayo, lakini Mungu bila shaka utakuwa umetubia na Mungu amekusamehe madhambi yako. Usiwe na hali hiyo ya kwamba wewe una dhana mbaya, mimi nilichokifanya mimi si mtu mzuri. Hapana, lazima uwe na hofu na arraja. Kweli ogopa umefanya madhambi, lakini umeomba toba, tarajia mazuri kwamba Mwenyezi Mungu aweza kukufanyia mazuri kwa yote ambao yamepita. Ikiwa Mungu aliweza kumkubalia toba yule alioua watu 99, kuna zaidi ya hapo? Watu 99 amewaua, kisha akamaliza na mwingine wa 100 baada ya kumwambia wewe huna toba, na pia Mwenyezi Mungu alimpatia toba. Je, mwingine yoyote hatofikia kiwango hicho? Basi usikate tamaa wewe kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo umelifanya. Binadamu ni kawaida kukosea, na mwenye kukosea husamehewa. Kullu ibn adam khata'un, kila binadamu ni mwenye kukosea sana. Khata imekuja kwa mubalagha, sio khati'un, khata'un, mwenye kukosea sana huyu. Lakini wa khairul khata'ina at-tawwabuna, na bora wenye kukosea ni wale wenye kutubia. Kwa hiyo usikate tamaa, uwe na dhana nzuri wakati ule unapokuwa umeonjwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya maradhi. Yambaghi limuslim, yatakikana kwa Muislamu, idha maridha, akiwa mgonjwa, wa ashrafa, na akichungulia Kufa, an yuhsina dhanna billahi ta'ala, afanye dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, min annahu, kutokamana na kwamba yeye subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu, saufa yarhamuhu, huenda atamrahamu, wala yuadhibahu, wala asimuadhibu, wayaghfiru lahu, kisha amsamehe, wala yuakhidhuhu, wala simpatilize kwa sababu ya yale aliyoyafanya. Wa annahu wasi'ul maghfira, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mpana, ni mkunjufu sana wa msamaha. Wa rahmatuhu was'at kulla shay, na rehma za Mwenyezi Mungu zenye kukunjukia kila kitu. Liqaulihi, kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu, illa isipokuwa, wa huwa yuhsinu billahi adhanna, isipokuwa awe atafanya dhana nzuri yeye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ambayo iko katika Sahihi Muslim, hadithi ya 2205 na 2206 katika Sahihi Muslim. Jambo lingine, ikiwa mtu sasa ashafikia hali ile ya mwisho ya ugonjwa, yatakikana talqinul mayyiti, kumlakinia sasa. Vipi? Yambaghi limuslimin, yatakikana kwa Muislamu, idha ayana ihtidara akhihi, akiona akibainikiwa kwamba huyu sasa anaondoka huyu, an yulaqinahu kalimatal ikhlasi, amlakinie neno la ikhlas. Fayaqula indahu, aliseme neno lile mbele ya yule mgonjwa, la ilaha illa Allah. Hiyo ndiyo kalimatul ikhlas. Alikariri neno lile mbele ya yule mgonjwa ambaye anamwona huyu tayari anaelekea, yuko katika sakaratul mauti, alilakini neno hilo, alilakinie neno hilo. Na ni sunna zaidi ikiwa mtu yule ambaye atalikariri neno hilo asiwe ni katika wenye kurithi, kwa sababu watu wa fiqh wanaeleza ikiwa yule mwenye kulitamka neno hilo ni yule mwenye kurithi, atatuhumiwa, jamaa ataka afe arithi mali huyu. Kwa hiyo ikiwa ni mtu mwingine ambaye sio mrithi ni aula zaidi amlakinie neno hilo la ilaha illallah, alikariri, yudhakiruhu biha, alitaje hilo, amkumbushe, hata yadhkuraha, mpaka na yeye alitaje, wayaqulaha, na aliseme. Fa idha qalaha kaffa anhu, akilisema yule mgonjwa huyu mwenye kulakini la ilaha illallah atanyamaza. Fa idha qalaha kaffa anhu, akilisema atajizuilia. Wa in huwa takallama, na ikiwa baada ya hapo atazungumza neno lingine, bikalamin ghairiha, kwa neno lingine, aada talqinahu, atarejesha tena kumlakinia neno la ilaha illallah, rajaa an yakuna akhira kalamihi, ilhali ya kutaraji iwe mwisho wa neno lake ni la ilaha illallah. Fayadkhula aljannata, ili aingie peponi, kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walaqinieni wale ambao wanakurubia kufa wenu kwa neno hilo la la ilaha illa Allah. Wa qawlihi, na neno lake, man kana akhiru kalamihi, yoyote mwenye kuwa mwisho wa neno lake la ilaha illa Allah ni hiyo la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, ataingia peponi. Hadithi ambayo iko kwa Imamu Ahmad na Imamu Abu Dauda, na amesahihisha hiyo hadithi. Kisha lingine ni taujihul almuhtadhiri ila alqibla. Ikiwa sasa mtu amefikiwa na hali ya huwa anakata roho, ni kumwelekeza qibla, kumwelekeza qibla. Ataelekezwa vipi? Kile kitanda kitaelekezwa hivi kusini na kaskazi, kisha miguu yake itawekwa kibla, miguu yake itanyoshwa kibla, mwenyewe kichwa chake itakuwa upande wa kusini, kisha awekewe kitu kwa cha kunyanyukia kama mto au kitu kingine, ili anyanyukie hivi kidogo, kisha aangaliliwe.
Akikata roho hubadilishwa kitanda sasa, kama vile ambavyo hulazwa kule kwenye kaburi, kikawekwa hivyo, akageuzwa miguu yake ikawa upande wa matulio ya jua na kichwa chake kikawa upande wa matokeo ya jua, akawekwa kiubavu, akaelekezwa huko, ama kulazwa vile katika hali ile ya kutayarishwa, kuoshwa na mengineyo. Kwa hiyo yambaghi an yuwajjaha almuhtadhir, yapendekezwa kuelekezwa yule mwenye kuhudhuriwa mauti, wa huwa alladhi dharat alayhi alamatul maut, na yule ambaye imemhudhuria alama za mauti, ila alqiblati, kuelekezwa kibla, muttaji'an, hali ya kulazwa kwa ubavu, ala shiqqihi alaymani, juu ya upande wake wa kulia. Wa idha lam yumkin, ikitowezekana, famustalqiyan, atalazwa kichalichali, ala dhahrihi, kimgongo mgongo, atalazwa kimgongo mgongo, mgongo wake utakuwa ndio uko chini, warijlahu, na miguu yake miwili, ila alqiblati, imeelekezwa qibla. Baada ya dhani inshallah tutaendelea. Yambaghi, yatakikana, an yuwajjaha almuhtadhiri, kuelekezwa yule mwenye kuhudhuriwa na mauti. Wa huwa alladhi dhaharat alayhi alamatul maut, naye ni ambaye zimedhihiri kwake alama za mauti. Ila alqiblati, aelekezwe qibla, muttaji'an, hali ya kulazwa kwa ubavu, ala shiqqihi alaymani, juu ya upande wake wa kulia. Wa illam yumkin, ikitowezekana kwa sababu labda na majeraha na mengineyo, famustalqiyan ala dhahrihi, atalazwa kimgongo mgongo, warijlahu, na miguu yake, ila alqiblati, itaelekezwa qibla. Wa in ishtaddat bihi sakaratul maut, na ikizidi ikikazika kwake sasa zile alama za kwamba huyu anaenda, quri'at alayhi suratu Yasin, atasomewa suratu Yasin. Kwa nini? Rajaa an yukhaffifa Allahu, ilhali ya kutarajia kwa Mwenyezi Mungu amkhafifishie anhu, na yule maiti, bibarakatiha, kwa baraka za suratu Yasin. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, ni kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma min mayiti, hapana maiti yoyote, yamutu, atakufa, fatuqra'u indahu Yasin, ikasomwa mbele yake wakati ule anakufa suratu Yasin, illa hawwana Allahu alayhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamfanyia usahali katika hali ile ya kutolewa roho yake, yani sakaratul mauti yake Mwenyezi Mungu ataifanya ni sahali. Kisha jambo lingine, taghmidhu ainaihi, ni kumfunga ama kumfumba macho yake. Ikiwa mtu sasa amekata roho, ni sunna umshike yale macho uyafumbe. Hapa litakuja sala, kwani mtu akifa huwa macho yake hayakufumba? Kuna hali tofauti. Kuna wengine kama ambavyo kwenye hadithi tutaona wakifa taban huwa ashafumba kabisa yale macho, lakini wengine yale macho huwa yametoka yote kwa sababu ya hali ya yale ambayo ameyaona. Ndio tunaambiwa idha fadat ruhul muslim, wakati ile roho inapotoka ya Muislamu, wajaba taghmidhu ainaihi, yapasa afumbwe macho yake, wasatruhu, na kumsitiri yule maiti, bighitain, kwa pazia, kifuniko. Wa alla yuqala indahu illa khairan, wala kusisemwe mbele yake isipokuwa kheri. Mtu akishakufa pale usiseme neno baya mbele yake. Maneno yenye kutakikana kusema ni kama gani? Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ndio maneno mazuri ya kuyasema pale ikiwa mtu amekufa. Na hilo ni kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Imamu Abu Dauda na Imamu Tirmidhi na Imamu Ibn Majah, idha hadartumul maridha, mukihudhuria kwa mgonjwa, awil mayita, ama kwa maiti, faqulu khairan, semeni khairi, fa innal malaikata, kwani hakika malaika, yuaminuna ala ma taquluna, wanaitikia amin kwa yale ambayo nyinyi munayasema pale mbele yake. Wadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliingia ala Abi Salama, aliingia kwa Abi Salama. Waqad shaqqa basaruhu, macho yake yamekodoka kweli kweli alipoingia. Indama mata, wakati alipokufa. Fa aghmadahu, akayafumba yale macho yake. Thumma qala, kisha Mtume akasema, inna ruha idha qubida tabi'ahu albasaru, hakika roho pale inapotolewa macho huwa inaangalia wale ambao wamekuja kutoa na kuelekea kule ambako wameelekea nayo ile roho. Kwa hiyo huwa macho yametoka kuangalia upande ule ambao ile roho imepelekwa. Katika Sahihi Muslim, Kitabul Janaiz, na Imamu Ibn Majah vile vile ameieleza. Fadhaja an-nasu min ahlihi, sasa wakati huo watu ndio pale wanapiga makelele. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumfumba macho yake watu wake wakaanza kulia. Mtume akawaambia, la tad'u ala anfusikum illa bikhair, musiombe katika nafsi zenu isipokuwa muombe khairi tu. Fa innal malaikata, kwani hakika malaika, yuaminuna ala ma taquluna, wanaitikia amin kwa yale ambayo munayasema. Na amin ya malaika ikiombwa inaenda moja kwa moja. Kwa hiyo mkisema jambo baya pale, basi eleweni kwamba tayari mushamkorofisha yule maiti wenu. Kwa hiyo museme mazuri. Ndiyo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri ya maiti wenu. Twaelewa kwamba hakuna yoyote isipokuwa yuko na mabaya, na ndiyo Mtume akasema hivi, udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri tu ya wale maiti zenu. Wakufu an masawi, na mujizuilie na kutaja mabaya yake. Kwa hiyo mkitaja mabaya pale ni hatari, lakini mkitaja mazuri pale, amina za malaika, insha Allah taala mtu huyu atakuwa amina minal faizin. Kwa hiyo haya ndiyo machache ambayo Mwenyezi Mungu ameniwafikia kuweza kuyataja, ingawa ni katika hali ambayo sio tuliozoea ya uzuri na kupambwa na kutoa nakshi, lakini kila ndege huruka na ubawa wake. Haya ndiyo Mwenyezi Mungu amenijalia kuyataja na nimeyasema. Insha Allah Taala, kama nimepata basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, kama nimekosa ni uvivu wangu kutalii na bado ni mwanafunzi sijui kusoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu alam. Kama nilivyosema, kipande cha kwanza ni hicho, kisha kipande chingine katika kitabu alipopanga fima yambaghi min wafatihi ila dafnihi. Mambo mengine ni kutoka pale kufa mpaka kuzikwa, ndio ambayo yameelezwa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.